Wiki ijayo nitaongea, nataka kuachana mpira. Mpira umenitengenezea marafiki wengi, lakini umenitengenezea maadui wachache ambao sitaki niendelee kuwa maadui nao. Kwa hiyo wiki ijayo nitaongea kuhusu mpira. Siutaki tena mpira, kwa hiyo sifikiri kuendelea kufanya kazi ya mpira, na of course na project nzuri zilikuwa kwa ajili ya nchi yangu ambazo nimezipata nchi za Ulaya, lakini naamua kuachana na kila kitu kwenye mpira. Kwa hiyo next, nadhani in few days nitazungumzia kuachana na mpira. Mpira umejaa uadui mkubwa, umejaa watu ambao wanadhani sio wanadhani, ukubwa wa jina langu unawafanya watu watengeneze uadui tu, hamna jambo lolote, na mambo ya ushabiki, usimba na uyanga. Kwa hiyo in next few days nitazungumza na Watanzania very very serious, very very serious, narudia very serious, kuachana na mambo ya mpira, niishi maisha yangu, sababu mimi maisha yangu naweza nikaishi bila mpira. Mimi mpira is not my baba wala my mama wala yani ni so, kwa hiyo taishi tu na maisha takwenda, na own vitu vingi na biashara zinakwenda, mlipa kodi. Kwa nini nikagombea mambo ya kwa sababu Haji maarufu, kwa sababu Haji brand? Yani ni shehe unaoachia. Nilichokifanya kwenye mpira kinajulikana, asiyetaka kutambua basi nilichokifanya kila mtu anakijua, usiyetaka kukubali unaacha. Lakini mimi nakusudia kwa dhati kabisa niachane kabisa kabisa na mpira, na mimi uzuri wake nikiachana kitu naachana nacho moja kwa moja. Yani kama vile mwanamke, mimi nikikuacha na kuacha, yani totally, yani sio kwa baadaye kuna kuwa na kutumia na message sijui ya na hivyo hivyo mpira nitauacha kabisa, wala utanisikia kuzungumza hata habari ya utani ya Simba na Yanga nitaacha, nitaacha maisha yaendelee. Kwa sababu nini? Nitakuwa naepusha familia yangu na mimi vifo visivyotarajiwa. Nikiendelea kukaa kwenye mpira, wallahi kuna siku mtashuhudia umati wa watu wanaenda kunizika bila sababu. Kwa nini? Ni familia yangu mi bado ndo kwanza nimeanza kusomesha level ya university sekondari. Kwa nini nipoteze familia yangu kwa sababu ya majungu majungu ya mpira? Nchi haina yani sisemi haina, ina wewe unaweza tu ukawa fulani kwa sababu tu maarufu, ukiingia mahali watu wanakushangilia, kuna mtu anakuchukia. Sasa kwa nini niendelee kukaa kwenye mpira? Mimi nilifanya kwa nia njema na nilifanya kwa ajili ya mpira. Mimi mpira is my part ya maisha yangu. Mimi si hao wote hao walio kwenye mpira asilimia 99 hawana connection direct na mpira kuliko mimi, kwa kujua, kuuzungumza, kuucheza, kuuelezea. Lakini sasa kwa sababu ya Mungu alichonipa inaniletea majungu. Kwa nini sasa? Wakati naweza kuendeleza Manara TV, naweza nikalima vizuri, naweza nikafanya biashara nyingine nzuri zikaniingizia kipato. Kwa nini niendelee kukaa kwenye mpira? Wacho regime yao ikiondoka, kuna siku nitarudi. Nitarudi kwa sababu mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu. Wao wameuvamia, wamekuja kwa sababu ya kutafuta riziki. Mimi si ya kutafuta riziki kwenye mpira. Mimi mpira ni part ya maisha yangu. Yaani umenilea, umenisomesha, nimeuishi, nimeufundisha, nimeuelezea, nimeuandika. Yaani sijawahi kufanya kitu kingine kinyume cha mpira. Sasa nigombane na watu ambao wamekuja kwa ajili ya mpira kutafuta riziki? Waache, wataondoka tu. Kama Mungu ametupa uhai, wataondoka afu nitarudi. Sisi ndio wenye mpira wetu. Mpira wa nchi, sisi ndio wenye mpira wetu. Aidha unataka, unachukia, unaumia, mimi ni sehemu ya football ya nchi kwa kuzaliwa, inborn, kwenye damu, in blood. Babu zangu upande wa mama, baba zangu upande wa baba. Kwa hiyo wewe mtu utoke huko kwa sababu umekuja umefluke, umepata madaraka.